Chemsha Bongo. Simama na kituo hiki kufikia malengo yake. Uratibu msikilizaji pote pale ulipo, kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye Chemsha Bongo. Ni wakati wako wa kutengenezwa. Mbona ninasema ni wakati wako wa kutengenezwa? Kuna mambo nimejifunza kwenye maisha haya, msikilizaji, unapopitia hali ngumu. Nimejifunza. Nilichogundua ni kuwa unapopitia hali hiyo unasikia maumivu, lakini baada ya kutoka unashukuru kuwa ulipitia. Unashukuru Mungu kwa sababu ulipitia. Wakati huu unaitwa wakati wa kutengenezwa, season of construction. Hii season of construction watu wengi huwa waipendi sana. Kuna mambo unapitia sio kwa sababu Mungu amekuacha ama hakuna njia ya kutoka, hapana, ila unapitia ili kukusaidia kuwa bora zaidi kwa hatua inayofuata. Kuna hatua ambayo inafuata na unahitajika kuwa bora zaidi. Kuna wakati unakuwa unafanya kila kitu lakini hakuna kitu kinachosogea, hakuna kitu kina move. Wakati huu inapimwa passion yako. Passion yako inapimwa. Passion yako inapimwa imekaa namna gani. Mafanikio yameandaliwa kwa watu ambao wanamaanisha na hawako tayari kukatishwa tamaa. Success inaandaliwa kwa watu ambao wameandaliwa na hawako tayari kukata tamaa. Sasa hapa ni kipimo ambacho unapimwa passion yako imekaaje. Ni wakati wa kutengenezwa. Kitu cha pili, kuna wakati watu ambao unawatendea mema wanakugeuka ama hawapatikani wakati unawahitaji. Hapa unapimwa moyo wako wa kusamehe wanaokukosea unakaa namna gani. Unapimwa. Huwezi kufika mbali kama kila anayekukosea ama kukuacha anageuka kuwa adui. Hauwezi ukafika mbali iwapo kila mtu ambaye anakukosea huwezi msamehe na anayekukosea wanageuka kuwa adui. Wewe huwezi fika mbali. Ni wakati wako wa kutengenezwa kwenye maeneo. Namba 3, kuna wakati utashambuliwa na kufanyiwa hila na watu wanaotamani anguko lako. Mungu atahakikisha unawafahamu kwa wazi kabisa, na wengine watafanya waziwazi, hawataficha. Hapa unapimwa uwezo wako wa kufocus. Utafocus kwa yale mambo ambayo unahitaji kufanya, ama utaangalia yule ambaye anakukosea uanze kukorofishana naye kila siku. Utafumbia macho ambaye anafanya na uendelee na safari yako ya kufanya vile ambavyo inahitajika, ama utageuka uanze kugombana naye kila siku. Hapo unapimwa uwezo wako wa kufocus unakaa namna gani. Huwezi kufika mbali kama kila anayetupiwa jiwe unataka kuliokota umrushie. Yaani unatupia mawe hii, unatupia mawe, sasa unaokota unataka kurusha. Hauwezi fika mbali. Hauwezi fika mbali iwapo utatupiwa jiwe na wewe unarudisha hiyo jiwe. Kusanya hayo mawe yajenge. Chukua hayo mawe yakusanye yajenge. Ni wakati wako wa kutengenezwa. Namba 4, kuna wakati unaamua kufuatilia kitu na unaamini kabisa kuwa ni cha kwako kwa 100%, lakini kwa namna usiyoielewa unashindwa kukipata. Na kila mtu aliyekuwa anasimama na wewe anakuacha peke yako. Hapa unapima uwezo wako wa kujiamini kuwa unaweza kuinuka tena baada ya kuanguka. Unapimwa. Na ukishapimwa wataanza kukutafuta, wataanza kukupigia simu, wataanza kuambia kuja tuzungumze, niko na mazungumzo na wewe kidogo, kuja, kuja. Kwa sababu wamepima, huyo ni jamaa ambaye tulikuwa tunafikiri tumemrudisha ushago, Tumemrudisha kwao vijijini, amesimama. Utaanza kupigiwa simu. Hapa unapima uwezo wako wa kujiamini kuwa unaweza kuinuka tena baada ya kuanguka. Baada wamekuangusha, wamepima, wana, hey, ameamka tena. Ayayayaya. Kwenye maisha uwezo wako wa kuinuka tena baada ya kuanguka ni wa muhimu sana ili ufanikiwe tena. Ni wakati wako wa kutengenezwa. Huu ni wakati wako wa kutengenezwa. Je, umeshapitia wakati huu ama unapitia sasa? Mimi nimewahi fukuzwa kazi, na hata aliyenipigia simu nikifukuzwa kazi anasadiki nilikuwa nafanya kazi nzuri sana. Ripoti zangu nilikuwa nafikisha kwa wakati. Hakuna wakati ambapo aliniita kunieleza kwamba hey, kaka, hapo hapo mambo yote niliona nilikuwa shwari. Kumbe muda wangu wa kuweza kuondolewa kwenye kampuni ulikuwa umefika. Na wakati ulifika nikaondoka. Sio kwa sababu nilikataa kazi, nilifukuzwa. Hapa ndipo nilipoandika makala haya kwamba ni wakati wako wa kutengenezwa. Natumai vile vile wewe tena leo umejifunza kitu. Ni wakati wako wa kutengenezwa. Waliokufukuza watarudi na kusema tulimfukuza mtu aliyekuwa sahihi, na huo muda utakuwa ushapita. Usiangalie ulikoanguka, angalia ni wakati wako wa kuandaliwa kwenye viwango vikubwa. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya leo.